Na kila fursa ambayo inakuja hakikisha unaiapply. Maanake ukishafungua account katika mitandao ya kijamii kama Instagram, hakikisha unawafollow watu ambao watakuwa na input kwao. Kuna taasisi nyingi. For instance, taasisi yangu ya Youth for Thrive, ukiingia Instagram unaweza ukaisearch. Kuna taasisi kama Binti Kilanja, unaweza kuingia kwenye Instagram ukaisearch, ukaifollow. Kuna taasisi nyingi sana za vijana, kisha unazifollow. Ikitokea fursa una apply. Lakini pia kuna hii platform ya kaka yetu leo, hakikisha unawafuatilia. Ukishatoka tu shule unasubiria kwenda chuo, mpate bana kaka fulani nilikuona ile siku ulikuja kutupa career guidance nzuri, natamani unipe at least sehemu ambayo nitajiattach kusubiri chuo, si ndio? Wale ambao hawataenda jeshi, si ndio? Lakini pia hizi taasisi ambazo ziko hapa, kwa mfano taasisi yangu ya Youth for Thrive, ukishatufuata kule Instagram, tu DM hata kama mimi ni fulani shule fulani ulikuja kutupa career guidance, maanake from that mimi nitakuelewa ama mtu yote atakuelewa, ataanza kukutune vizuri, atakuingiza kwenye taasisi, utaanza kuingia kwenye program mbalimbali na unakuwa build up in a confidence. Sawa? Yes, muda umekwenda, lakini make sure unatembea na hivyo vitu viwili. Lakini cha mwisho, don't allow negativity in your life. Mwambie jirani yako, don't allow negativity in your life.
Don't allow negativity in your life.
Yes, kwa vitu vitatu leo nimewaelekeza, japo I was just general, lakini hakikisha unavifuata. Sacrifice yourself, showing up and don't allow negativity. Mtu asikwambie uwezi, mtu asikwambie CBG ni ngumu. Yani hiyo usimwambie, yani mfukuze mbali, mwambie stay there, I'm stay here.